Huyu ndiye Isaak Maliyamungu, kichaa aliyepewa rungu, akateka, akatesa, akaua kisha akafa kwa sumu kwa sababu hakuna mlinzi wa dunia. Msimulizi ni Richard Mugo. Isaak Maliyamungu alikuwa ni nguzo ya ukatili wakati wa uongozi wa dikteta Iddi Amin. Maliyamungu alikuwa macho, masikio na mikono ya kumwaga damu ya Waganda waliopinga au hata kukisiwa kuupinga utawala wa Amin, ambaye aliongoza taifa la Uganda tangia mwaka 1971 hadi mwaka 1979. Kabla ya kujiunga na jeshi la Uganda mwaka 1967, Maliyamungu ambaye alizaliwa nchini Kongo wakati ule ikijulikana kama Zaire, alikuwa anafanya kazi kama mlinzi katika kiwanda cha nguo cha Nyanza wilayani Jinja. Maliyamungu alisaidiwa na Amin kujiunga na jeshi wakati alipokuwa anawasaidia watu wa kutoka kabila lake kujiunga na jeshi kwa lengo la kupindua serikali ya Milton Obote. Na baada ya Amin kuchukua usukani Januari 25 mwaka 1971, Maliyamungu alianza kumsaidia Amin kutekeleza ukatili wake hususan dhidi ya wapinzani. Kwa ukatili wake, Maliyamungu aliogopwa sana hata na wakubwa wake jeshini. Mwaka wa 1972, Maliyamungu alimuua meya wa Masaka kwa kumnyopoa sehemu nyeti kabla ya kuagiza kikosi alichoongoza kumkatakata vipande meya huyo tena hadharani. Pia Maliyamungu anahusishwa na kifo cha Kung'u Karumba, mfanyibiashara kutoka Kenya na rafiki wa karibu wa aliyekuwa kiongozi wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta. Julai 2 mwaka 1976, Maliyamungu alipuuza taarifa za kijasusi kwamba jeshi la Israeli lilikuwa tayari kuvamia Uganda kwa lengo la kuokoa Wayahudi waliokuwa wametekwa nyara na kikundi kimoja cha Upalestina. Inasemekana kwamba wakati shambulizi linatekelezwa, Maliyamungu alikuwa anakula raha na mwanamke kahaba hotelini. Baada ya Iddi Amin kung'atuliwa mamlakani mwaka wa 1979, Maliyamungu alitorokea taifa jirani la DR Congo na baadaye kuhamia Sudan. Maliyamungu alifariki Februari ya mwaka 1984 kwa sumu.